Katika kijiji ambacho kilikuwa kikijishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwa ni mojawapo katika shughuli kuu tatu ambazo zilikuwa ni ukulima, ufugaji pamoja na uwindaji. Kijiji hiki kilijulikana kwa jina la Songa Mbele. Kijiji hiki kilikuwa na wenyeji ambao waliishi pale wakifanya shughuli hizo kwa kushirikiana, ambao walikuwa wakiishi katika kijiji hizo. Lakini shida ilikuja kutokea katika kijiji hicho baada ya laana ya mizimu iliyokuja kuingia na kuweza kuteketeza uzao wa watoto wakubwa kwa kila familia iliyokuwa ikiishi kwenye kile kijiji. Lakini tunakuja kuona anatokea shujaa mmoja ambaye yeye alikuja kuweza kubadilisha msimamo huo na kuweza kutoa hiyo laana katika kijiji kwa kutoa kafara mojawapo ambazo ziliweza kusababisha kijiji hicho kuweza kubaki huru na kufanya watu waweze kuona kwamba wana uwezo wa kupambana na mashetani na mizimu ili kuweza kunusuru uzao wao wa watoto wa kwanza. Mtazamaji, karibu sana. Ikiwa wewe ni mtazamaji kwa mara ya kwanza katika chaneli yetu hii, basi hakikisha unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Itakuwa ni vizuri sana kuweza kunisapoti kuweza kutengeneza hadithi nzuri kama hizi ambazo zitakuja kukufurahisha na kukufundisheni mambo mengi ambayo yanakuja kuwa katika jamii zetu ambazo tuko nazo za Kiafrika. Kulikuwa na mzee mmoja aliyeitwa Mzee Juma. Mzee huyu yeye alikuwa ni hodari sana katika uwindaji. Alikuwa ni baba ambaye alikuwa na familia ya watoto watatu, ambaye mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Jafari, aliyekuwa mkubwa sana mwenye umri wa miaka 23, lakini na wadogo zake wengine wawili ambao wao walikuwa wakisoma katika shule ya msingi ya kijiji cha Songa Mbele, ambayo yeye yenyewe ilikuwa ikipeleka wanafunzi hao mashuleni. Siku moja mzee huyu alipata mwaliko wa kwenda kwenye kikao cha mwenyekiti aliyeitisha katika kijiji hicho, ambacho ilikuwa ni siku ya Jumatano. Walienda kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusiana na maendeleo, kutengeneza mtaro wa kuingiza maji kijijini ambao ulikuwa ukitoka katika mto ambao ulikuwa ukipita pembeni ya kijiji hicho. Kwa sababu mzee Juma alikuwa ni maarufu na pia alikuwa ni mwindaji wa kijiji, yani alionekana ni mtu shupavu na jasiri. Yeye alikuwa akipewa kipaumbele kwa sababu yeye ndo alijua njia hiyo ya kuweza kupitisha ramani ya kupitisha maji yatakayotoka kwenye mto ulioko pembeni ya kijiji kuingia katika kijiji chao. Wanakijiji walitumia mto huo kwa ajili ya kuweza kumwagilia mashamba yao waliokuwa wakilima mboga mboga pamoja na mboga mboga za matunda ambazo walitumia katika maendeleo ya katika matumizi ya familia zao kila siku. Kikao kile kiliweza kukaa. Mzee Juma aliweza kutoa maoni yake jinsi gani wataweza kupitisha mto huo ambao utaweza kuchevusha maji kuingia katika kijiji chao ili waweze kutumia katika shughuli za umwagiliaji. Kwa sababu mzee Juma alikuwa ni maarufu sana, alimtumia kijana wake pia Jafari kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika shughuli mbalimbali alizokuwa akiwa nazo, kwa sababu mtoto wake huyo alikuwa ndiye msaidizi wake wa karibu, kwa sababu ashazoea sana kutembea naye kwenda mawindoni pamoja na shughuli mbalimbali alizokuwa akizifanya za kilimo pale nyumbani kwao. Basi mzee Juma alichora ramani ambayo ingeweza kutumika kwa ajili ya kuweza kupitisha mto utakaoleta maji katika kijiji kile ili wanakijiji waweze kutumia katika umwagiliaji na kusababisha waweze kupata mazao katika ukulima waliokuwa wakiufanya. Ilifika majira ya jioni ambako wanakijiji walitoka watatu pamoja na mzee Juma, waliungana wote kwa ajili ya kwenda kuangalia ramani ambayo ilikuwa ikihitajika kuweza kuchorwa kuingiza maji katika kijiji. Wakati wakiwa pembezoni mwa mto, walisikia sauti za ajabu na upepo uliokuwa ukivuma ambao haikuwa kawaida katika kijiji hicho, lakini hawakuweza kufahamu kama kuna shida au mzimu umekuja umevamia katika kijiji hicho. Wao waliona ni hali ya kawaida, japo walishtuka, lakini sauti hizo zilitoweka na baadaye waliendelea na shughuli zao. Wakati wakipita katika njia za vichakani, tunavyofahamu njia za vijijini, vichaka vinakuwa vimeziba upande na upande. Walipita katikati, wengine wakiwa wanakata majani na kufyeka kutafuta njia ambayo wangeweza kupitisha kwenda kuchukua mto ambao ungeweza kuleta maji katika maeneo hayo. Walipokuwa wakiangalia katika zile njia za kupitisha maji, basi wao walitafuta njia ambayo ilikuwa ikionekana isiyokuwa na sehemu ya mpando kwa ajili ya kuweza kufanya maji yaweze kuteremka kuingia kijijini kwa urahisi na hivyo kuweza kufikia wanakijiji kwa ajili ya kufanya shughuli hizo za kilimo. Mzee Juma lakini alishtuka, alipata machari na kusema kwamba kuna hali ambayo anaisikia siyo ya kawaida. Alimuita mtoto wake Jamal na kumwambia, hakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kwa sababu nahisi kutakuwa kuna kiumbe wa ajabu aliyeingia katika kijiji. Kijana wake alimuuliza, baba, atakuwa ni mnyama gani huyo?
ni wa hatari au anafaa kuwinda na pia tuweze kumtumia katika kitoweo. Babake alisema, hapana mwanangu, sio mnyama, lakini kuna hali ambayo naihisi ambayo ni ya hatari. Kuna kiumbe cha ajabu ambacho kimeingia katika kijiji chetu na kitakuweza kutudhuru. Basi walinyamaza kwa wakati huo, waliendelea na shughuli hizo, waliweza kuangalia na kujua kwamba sehemu gani wangeweza kupitisha mto. Walirudi kijijini na kumpelekea taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti ambaye alikuwa ni mzee mmoja wa busara, yeye alikuwa na umri wa takriban miaka 70, aliyeitwa Bwana Mkuu. Bwana Mkuu alikuwa ndiye mwenyekiti wa kijiji hicho cha Songa Mbele, na yeye baada ya kupewa majibu hayo, basi aliweza kupiga mbiu ya mgambo, wanaita harambee, ili kesho watu waweze kuamka na kwenda kufanya shughuli za kuweza kuchimba au kutengeneza njia ya mto kupitisha maji kuleta katika kijiji chao. Basi ilifika majira ya usiku, Mzee Juma alienda kulala kama kawaida, shughuli za kawaida za kulala ziliendelea, na kijana wake Jamali aliweza kuingia katika nyumba yake ya kulala. Usiku wakiwa wamelala, walisikia sauti ikigonga katika mlango. Jamali, kijana mkubwa wa Mzee Juma, alisikia kama kitu kinagonga katika mlango. Iligonga mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Basi Jamali aliweza kuchukua upinde wake na mshale, na hivyo alitoka. Kutokana na tahadhari ambayo baba yake alikuwa amemwambia kwamba kutakuwa kuna kiumbe ameingia kijijini ambaye ni cha kiumbe cha hatari, basi yeye aliweza kujihadhari mapema kwa kukumbuka kauli hiyo ya baba yake wakiwa kule mtoni. Basi alitoka na upinde na mishale. Alivyotoka, cha kwanza alishangaa kuona kuna kiatu cha msichana kilikuwa kimedondoka pale pembeni. Lakini wakati anatafakari kiatu kimetokea wapi, aliona mwanadada akipita pembeni ya msitu. Basi Jamali aliweza kujiuliza, huyu msichana ni wa wapi? Lakini kutokana na urembo wa msichana yule aliokuwa nao, basi Jamali alijikuta akianza kuvutiwa kumfata taratibu akitembea. Lakini alishtuka akaona, nafanya nini? Alijiuliza hivyo. Basi aligeuka na kutazama nyuma alipotokea, akaona mbona ni usiku, lakini naenda wapi? Kwani nimeona nini? Alirudi nyuma na kwenda kuokota kile kiatu ambacho alikiona, akakitazama. Kiatu ni kimoja cha mguu wa kulia. Basi alishangaa, hichi kiatu kitakuwa cha nani? Lakini akageuka akaona, mbona nimeona kuna mtu anapita kule anacheka. Basi alishangaa, huyu msichana atakuwa ni nani? Atakuwa ni nani ambaye amepita anacheka? Alianza kufuatilia hatua za yule msichana, kuangalia nyayo zilizokanyaga katika mchanga uliokuwa katika upande wa nyumbani kwao. Basi alifata hatua kwa hatua akiwa ameshika mshale wake na upinde. Basi mwishowe alimuona binti amesimama pembeni ya mti tena. Jamali aliweza kumuuliza, dada, umetokea wapi na unafanya nini usiku katika msitu? Dada yule alicheka katika kicheko chenye mvuto, mvuto ambao ulimfanya Jamali moyo wake uweze kusisimka kutokana na ile sauti ya yule mwanadada. Lakini kutokana na jinsi ambavyo mazingira yalikuwa, basi Jamali alianza kuhisi kwamba huenda binti huyo amepotea kutoka katika kijiji cha jirani au ni mtu aliyekuwa akimfahamu, basi alikuja kumchezea Jamali. Jamali alimwambia, dada, samahani, umeacha kiatu chako pale mlangoni kwangu na tafadhali njoo uchukue. Yule dada alimwambia kwa sauti iliyokuwa ikimvutia na kumtetemesha kwamba naomba uniletee kaka. Basi Jamali aliweza kushangaa, kwa nini yule dada, kwa nini ananiambia hivi? Basi Jamali alisogea taratibu, alienda hadi akamkaribia. Wakati amemkaribia, kitu cha ajabu kiliweza kutokea. Yule dada aliweza kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Jamali alibaki akishangaa, aliogopa, moyo ulimdunda, lakini kiatu pia alichokuwa ameshikilia kiliweza kupotea. Ghafla alisikia sauti zikipita nyuma yake zikicheka katika msitu mzima, sauti za kutisha, ha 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 ha, sauti ambazo ziliweza kumfanya Jamali aweze kushangaa na kuona ni nini ambacho kimeweza kutokea. Aliogopa sana na kurudi nyumbani kwake akiwa anakimbia. Alifika akafika mpaka kwao, akamfuata baba yake na kugonga mlango wa baba yake. Akamwambia, baba, baba amka. Babake aliamka. Jamali, kuna shida gani? Mbona una upinde na mshale mkononi? Akasema, baba, nimekuta kiatu cha msichana mlangoni kwangu. Wakati mlango umegongwa, nilifungua na kutoka nje. Nilipookota kiatu hicho, msichana yule alikimbia alienda msituni. Nilimfuata nikimwambia achukue kiatu chake, lakini ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Alafu kuna sauti ambayo imesikika ikicheka ambayo imenitisha, sauti kama ya mzimu. Baba yake alimwambia, usiwe unatoka nje usiku. Alitoka akiwa anazunguka nyuma ya nyumba akiwa ameshikilia tochi Tochi ambayo ilikuwa ikimulika katika vichaka ili kuweza kugundua ni nini ambacho kimeweza kuonekana. Mzee Juma aliweza kushangaa sana baada ya kuona hakuona chochote na pia msitu ulikuwa umetulia. Alimwambia Jamali, au unaumwa? Sio kuota umeota mwanangu? Basi hebu rudi ndani nenda kalale. Jamali alimkatalia, baba, hapana, mimi sioti. Ningekuwa naota nisingetoka na upinde na mishale. Lakini nahisi kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Babake alimwambia, Jamali, nenda ndani lala, tutazungumza kesho asubuhi. Nahisi una usingizi. Basi Jamali alikubali kwa shingo upande, alirudi ndani na kwenda kuingia katika nyumba yake na alifunga mlango na kuhitaji kuweza kulala. Lakini alikosa usingizi kwa usiku huo. Alikuwa akifikiria, akikumbuka alichokiona katika masaa machache aliyokuwa akiwa nje. Basi asubuhi kuliweza kupambazuka, wanakijiji walitoka na kuendelea shughuli za kuchimba mtaro ule ambao waliweza kuupitisha kwa ajili ya kuleta maji katika kijiji. Wakati wanachimba mtaro katika majira hayo ya asubuhi, basi Jamali kama ilivyo kawaida, wanakijiji waliweza kugawana vipande ili kutengeneza mto ambao unaweza ukafika katika maeneo husika. Waligawana vipande. Watu waliingia na majembe na makoreo ya kuchimba na kuchota udongo ili kutengeneza njia ya maji. Wakati wanafanya hivyo, Jamali katika kipande alichokuwa nacho alikuwa akiendelea kuchimba na wengine, lakini ghafla wakati anachimba, alichimba na kukata mkono ulioonekana ni wa binadamu alizikwa katika miaka ya hivi karibuni. Jamali alishangaa, kwa nini mkono huu umezikwa lakini unatoa damu? Aliita, alitoka, alipiga kelele na kuita wengine, wakaja kuangalia. Walikuta ni mwili wa bibi mmoja, bibi huyo ambaye hakujulikana kwa jina. Basi waliendelea kuchimba, walichimba kwa ajili ya kutoa mwili huo wa marehemu, lakini waliangalia wakasema, hili kaburi kama lilikuwa hapa, ingetakiwa mtu huyo awe amekwisha kuoza na kubaki mifupa au mafuvu tu ambayo ingetakiwa yawepo huku, lakini mbona bado anaonekana kama amezikwa siku za karibuni? Basi walibaki wanashangaa, na hivyo waliweza kuutoa mwili ule, kipande cha mkono kiwa kimekatika, na waliweka pembeni ya ile njia walikuwa wakichimba ya maji. Basi walitoa na mabaki mengine ya sanda pamoja na vitu vingine. Basi walichukua mwili huo wa huyo bibi, waliupeleka katika nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kama sehemu ya matibabu wanakijiji walikuwa wakipatia. Basi walimuingiza katika nyumba hiyo na kumlaza katika sehemu ya kitanda ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa njia ya miti, yani kitanda cha kulaza chanja za miti ambazo zilikuwa zimetengenezwa na kulazwa ngozi juu yake. Alilazwa bibi huyo akiwa mkono mmoja uliokatwa kwa jembe, kwa bahati mbaya, kwa kutokujua na Jamali. Baada ya muda kidogo, wanakijiji walirudi wakiendelea na shughuli zingine, lakini ile nyumba ambayo walikuwa wamemlaza bibi yule ilifungwa. Basi mtabibu ambaye alikuwa akishughulika na habari za kutibu watu alikuwa akiitwa Bibi Chiku. Bibi Chiku aliweza kwenda pale katika nyumba ile na kwenda kuangalia ili kuweza kufanya utambulisho au utambuzi wa kufahamu bibi huyo alizikwa na nani na alitokea katika upande upi. Walipiga la mgambo kwa kuita watu waje ili waweze kusikiliza na kufahamu au kupokea taarifa hiyo ambayo ilikuwa ikijumuisha kujulisha umma au wanakijiji wale kwamba kulikuwa kuna mwili wa bibi uliokutwa ukiwa umezikwa kama wiki moja hivi, ambao mwili huo bado hujaoza. Lakini cha ajabu ni kwamba wanaeleza kwamba hakukuwa na eneo ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba kulikuwa kuna kaburi pale. Kulikuwa kuna nyasi kawaida na ilikuwa ni sehemu ya kutafuta njia ya kupitisha maji. Basi wanakijiji walivyokuja walikutana pale wote kwa pamoja, walianza kuangalia au kuzungumza ili kuweza kufahamu katika familia gani bibi huyo ametokea. Walipita wakiangalia mwili ule, lakini hamna mtu aliyeweza kuripoti kusema kwamba yeye ndiye alikuwa amefiwa na bibi katika kijiji hicho. Basi walituma barua katika vijiji vya jirani ambavyo vilikuwa vimewazunguka katika kijiji hicho kuweza kuuliza katika vijiji hivyo, je, ni nani aliyekufa katika maeneo yale ya kwao wakaja kumzika katika maeneo haya? Basi walitafuta mchoraji ambaye alichora picha ya yule bibi na kuweza kuitembeza katika vijiji ambavyo walituma barua hizo ili kuweza kupata majibu ya kinagaubaga au kufahamu mwili huo umetokea wapi. Isivyo bahati, tunaweza tukasema hakukuna majibu yote yaliyoweza kutokea kwa sababu hamna kijiji chochote kiweza kutoa taarifa au kutoa taarifa ya kwamba katika jamii fulani au familia fulani ndiyo kulikuwa kumetokea msiba ambao mtu huyo aweza kuzikwa. Vijiji vyote viliweza kujibu kwamba hawafahamu chochote na waliweza kutoa pole katika kijiji hiki kwa kukuta mwili huo ambao ulikuwa haujulikani. Wanakijiji waliweza kuitana na kuzungumza, Wakisema kwamba katika kijiji hicho kulikuwa hakujaweza kutokea hali kama hiyo katika miaka 100 iliyopita. Watafiti wa kijiji, wazee wa zamani, walikaa vikao vyao, waliweza kuzungumza kuweza kutambua, kwa maana haikukuwa kitu cha kawaida au kitendo cha kawaida kukuta mwili ambao umezikwa sehemu isiyokuwa na kaburi, alafu mwili ambao unaonekana ni wa siku za karibuni. Basi walieleza jinsi walianza kufuatilia historia ya vitabu vilivyokuwa vimeandikwa na wazee wa zamani. Wazee wa zamani walitoa historia ya matukio ambayo yaliweza kutokea ya ajabu. Basi walibaki wakiwa hawajapata majibu ya ule mwili. Bibi Chiku alikuwa ni muuguzi au tunasema ni tabibu katika kijiji kile. Yeye alikuwa na uwezo wa kuotesha njozi na kutengeneza madawa ambayo alikuwa akitibia wanakijiji waliokuwa wakiumwa katika magonjwa ya kawaida kabisa yaliyokuwa yakitokea pale. Basi usiku huo Bibi Chiku alikuwa amelala. Aliota na kuona kwamba bibi huyo alikuwa ni mzimu uliokuja kutokea katika nchi za mbali. Mzimu huo ulikuwa umekuja kwa ajili ya kuja kutengeneza mazingira ya kuwa watoto wa kwanza katika kila familia. Bibi Chiku aliota ndoto hiyo akiwa akiongewa na wazee wazake wa zamani waliokuwa wakimhadisia kwamba wahakikishe mwili huo wanauchoma moto na hivyo kuweza kuitoa laana na kufanya matambiko ambayo yangeweza kusababisha kijiji kiweze kubaki salama. Asubuhi ilipofika, Bibi Chiku alitoka na alienda kumuita mwenyekiti na kumweleza. Alivyomweleza mzee mkuu, mzee mkuu aliweza kuitisha kijiji. Aliitisha wanakijiji, walikuja na hivyo walianza kuzungumza. Aliupa taarifa na ndoto ya Bibi Chiku. Bibi Chiku aliweza kueleza kile alichokiota, lakini wanakijiji baadhi waliweza kukataa na wengine walipuuzia na wengine walisema kwamba waendelee kufanya utafiti kufahamu mwili huo wa bibi huyo waliomchimba chini alikuwa ametokea wapi. Isivyo bahati ni kama asisikia la mkuu huvunjika guu. Basi muda wa saa 7 mchana ulipofika, nyumba ile waliokuwa wamemlaza bibi yule walisikia kuna kelele zikiwa zikitoka pale, kelele ambazo zililia kama mtu aliyechomwa au kukatwa na kitu cha ncha kali ambacho kilitoa kilio cha kizee ambacho watu walishangaa kilikuwa ni nini. Wanakijiji walitoka na kwenda kuangalia. Walipokuwa wakienda kutazama, walishindwa kuelewa. Walifungua ile nyumba na kukuta yule bibi ametoweka. Sehemu waliokuwa wamemlaza pamebaki patupu. Basi Bibi Chiku haraka haraka aliweza kuchukua vibuyu pamoja na kuku mweusi na kwenda kufanya matambiko katika njia panda ya kijiji hicho. Wakati anasema tufanye kwa haraka kama kabla hatujachelewa, basi ndipo hapo akiwa akifanya matambiko yake, basi bibi huyo alimtokea akiwa amesimama mbele yake. Bibi Chiku aliogopa sana. Alimuuliza, we ni nani na umefuata nini katika kijiji chetu? Yule bibi aliweza kucheka na kumwambia, wewe ndiye Bibi Chiku, unajitahidi sana kuweza kuzuia hili jambo, lakini umechelewa. Alitoweka. Bibi Chiku aliweza kubaki ameshikwa na bumbuazi na alishangaa. Alirudi kijijini kwa haraka zaidi na kuita wazee wa kijiji ambao walikaa kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Je, unataka ufahamu ni nini ambacho kitaendelea? Usikose katika nafasi ya pili au katika sehemu yetu ya pili ambayo utaweza kufahamu ni nini ambacho Bibi Chiku atazungumza na wale wanakijiji. Na je, ule mwili baada ya kutoweka pale ndani utakuwa umetoka katika mazingira gani? Je, mzee Juma atakuwa anahusika katika jambo hili au familia yake? Na je, Jamali ambaye ni mtoto mkubwa wa kizazi cha mzee Juma, yeye atapata shida gani? Kwa sababu yeye ndo wa kwanza kutokewa na usiku na yule binti. Usikose katika sehemu ya pili ambayo utakuja kuangalia au kufahamu ni nini ambacho kitaweza kuendelea. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika video hapo chini. Hakikisha umeshare video hii na wengine waweze kufahamu, wapenda stori za hadithi za Kiswahili waweze kufahamu hadithi hii. Na pia tuandikie maoni yako, wewe unafikiria nini ambacho kinaweza kutokea? Na je, ingekuwa ni wewe ambaye uko katika kijiji hicho ungefanya nini? Niandikie comment hapo chini na mimi niko tayari kuweza kuzijibu na nitakubali, nitafurahia ushirikiano wako. Mtazamaji wangu, hakikisha unabaki pamoja na sisi, nenda kwenye playlist yetu, angalia katika hadithi za kutisha, kuna hadithi nyingi kule, nenda kazitazame pia, na hapo utaweza kufurahia. Like video hii na pia share kwa marafiki zako. Tukutane katika sehemu ya pili. Nikuage kwa sasa, bye bye.